Hili ni jambo la kwanza katika yale mambo mawili. Jambo jingine litakuwa fupi, kukosolewa shekhe fulani, kumkosoa shekhe fulani na kusema kwamba fulani amesema maneno ya kufru mathalan, au maneno haya aliyosema ni shirki, au maneno haya ni ya bid'a, au maneno haya ni ya batil, au maneno haya ni ya makosa. Si hilo si tusi kisheria, ni maneno mabaya, lakini katika sheria utaratibu huo upo na hakuna aliyehesabu kwamba jambo hilo ni matusi, na watu hawatanyamaza kuinyamazia haki kwa kuogopa hilo. Al-Imamu Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj Abdurrahman bin Ali Ibn al-Jawzi amefariki mwaka 597, yani mwishoni mwa karne ya 6. Katika kitabu chake Talbisu Iblis anasema wa nahnu nadhkuru ba'dha ma balaghana min aghlati alqawm, kwa sababu alipata lawama kama hizo. Wewe wataja watu fulani katika masufi mazuhad, wawatia kwenye makosa, kwa nini itakuwa wewe hivi? Tashghib kama hiyo lazima iwepo kila wakati. Sasa anaeleza, anasema wa nahnu nadhkuru ba'dha ma balaghana min aghlati alqawm, sisi tutataja baadhi ya yale yaliyotufikia katika makosa ya jamaa. Wallahu ya'lamu annana lam naqsud bibayani ghalati alghalit illa tanziha ash-shari'a, na Allah anajua kwamba sisi hatukukusudia kubainisha kosa la mwenye kukosea isipokuwa kwa lengo la kuitakasa na kuisafisha sheria, walghirata alaiha, na kufanya wivu juu ya hiyo sheria, kuisafisha min ad-dakhal. Hilo lilitusukuma. Wama alaina min alqa'il walfa'il, na hapana juu yetu sisi wajibu, hatuna lolote juu yetu sisi kwa yule mwenye kusema na mwenye kutenda. Wa innama nuaddi bidhalika amanata alilm, hakika hapana vingine tunatekeleza kwa hilo amana ya elimu. Wama zala alulamau yubayinu kullu minhum ghalata sahibihi qasdan libayani alhaq, na hawajaacha kuwa wanawachuoni, kwa maana wanaendelea kubainisha kila mmoja katika wao kosa la mwenzake kwa ajili ya kukusudia kuibainisha haki, la liidhhari aibi alghaliti, na si kwa lengo la kudhihirisha aibu na kasoro aliyokosea. Wala atibara biqauli jahili yaqul, sikiliza, wala hapana mazingatio kwa kauli ya mjinga anayesema kaifa taruddu ala fulani zahid almutabarrak bihi, vipi wewe utamrudi mtu fulani zahid ambaye watu hupata baraka, watu hupata baraka kwake, watu wanatabaruku kwake, bwana mtu fulani shekhe mkubwa, utamrudi vipi bwana? Sawa, kuna watu wanasema maneno hayo, wajinga wanawaita. Lianna liyada inma yakunu ila ma jaat bihi sharia. Kwa hiyo hilo ni jambo lipo katika utaratibu, lakini hawa jamaa si wa kweli katika mambo yao. Utawaona wanakuwa wakali, hasa wanapokosolewa mashekhe zao, wanakuwa wakali sana. Kutukana shekhe mbele za watu, tukana shekhe, tukanwa vipi? Kaambiwa bwana kile chokisema ni kitu cha batil, ni kweli si kweli, jambo fulani kakosea, tusi, tamtukana vipi? Sasa lau wangekuwa wanakwenda na kaida hii hii ya kuwaheshimu na kuwatunza na kuwathamini mashekhe wengine, ingekuwa ni bora. Lakini maneno kama haya aliwahi kuyazungumza Abu Idi siku za nyuma, wakati tukifanya naye mazungumzo kuhusu masala ya mwandamo na mambo ya Uwahabi, na tulimwambia maneno kama haya kwamba mbona nyinyi mwazungumza kwamba mashekhe watukanwa, mawahabi hawana adabu, watukana mashekhe hawa mashekhe, kwa sababu katika mtazamo wake anasema kwamba tatizo kwa mawahabi
Mawahabi wote ukiwachunguza wana magonjwa makuu matatu. Wahabi ukimchunguza atakuwa na magonjwa makuu matatu. Kama magonjwa hayo hana, huyo sio Wahabi, ni mtu tu atafuta tafuta miradi basi, lakini hana Wahabi. Wahabi tatizo la kwanza ni tatizo la mafuhumu.
ili tusi si tusi, matusi haya kwa wanawazuoni, kwa sababu baadhi yenu mwawatia kwenye huo uwahabi mpaka mashekhe waliokuwa nyuma ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kama vile Ibn Taymiyyah.
Kuna mmoja alizungumza katika walimu wakubwa wakubwa pale, mawahabi huyo Ibn Taymiyyah huyo kasema maneno fulani, akataja maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah muwahabi, alafu akaja mwana wa chuoni mwingine wa kiwahabi, akafanya taaliki maneno ya wahabi mwenzie, yani Ibn Taymiyyah pia naye ni wahabi. Ibn Taymiyyah alifariki mwaka 728, wahabi. Amfuata Muhammad Abdul Wahhab alikuja miaka 500 baada yake. Hizi akili za vipi jamani? Mbona hatuwaelewi nyinyi? Kwa hiyo wanaoingiza katika uwahabi mpaka wale. Alafu anakuja mtu anafanya taamim katika hukumu kwamba mawahabi wote wana tatizo la ufahamu, na wengine tayib tayib, kweli dhahiri kwamba mawahabi wote kweli tatizo hilo wanalo.
Tatizo la pili ni tashaddud. Tashaddud ni ile mtu kukazia msimamo, hukubali msimamo wa pili. Tatizo la tatu nidhamu. Nidhamu.
Sisi tulimjibu Abu Eid kwa jibu ambalo hakuweza yeye kulipinga. Kwa mfano, sisi tulimwambia wewe wazungumza kwamba mawahabi wana matatizo ya ufahamu. Hata narudia tena, kuna mmoja hivi juzi juzi katika hizi harakati za kunijibu hizi, yuko ustadhi mmoja alizungumza, nadhani sehemu za Maboza kule, asema hivi, akatoa kisa cha mtu aitwa Al-Mujrim, alam nuhlikil awwalin, kwenye kisa kile ambacho hutajwa kwenye vitabu, mtu mujrim. Alipokitaja akasema hawa mawahabi ni akili ya mujrim huyu, hawajaelewa, ni ufahamu wao mbaya tu ndio walionao mawahabi. Yani wanatilia mkazo kwamba wao wana ufahamu mzuri sana. Alafu akawa mkosoa huyo shekhe alitia taaliki maneno ya Ibn Taymiyyah, asema huyu kwa sababu hakusoma mantiki, huyu hajui al-hadd tam, yani wajifanya wajua kweli kweli. Alafu hapo hapo amsifia, mimi si mzungumzaji, lakini maneno haya na mwenyewe atakuja kuyazungumza al-alimu al-allama. Kuna mtu aitwa al-alimu al-allama huko kwao. Lakini hawa kina Ibn Uthaymeen, hawa kina nani hawa ni kama kina mujrim hawa. Hawa kina Ibn Uthaymeen, kina Al-Fauzani hawa, kina nani hawa ni kina kama kina mujrim, hawana ufahamu, ufahamu wao ni mbaya siku zote. Lakini atakuja mwenyewe al-alimu al-allama. Hawa jamaa wana matatizo sana. Kwa hivyo ndivyo walivyo, wanatukuzana, lakini wanapokuja upande wa wanawazuoni wengine wanawatweza na kuwadhalilisha kwamba hawana ufahamu. Mimi nikazungumza kitu nikasema, hao mnaosema hawana ufahamu ambao ni mawahabi, katika mawahabi wakubwa ni Ibn Uthaymeen. Sisi tusomeshana vitabu vyake na durusi zake na kila kitu chake, na mambo mengi kayazungumza katika mambo ya kiitikadi, mambo ya kiibada, na shuruhati nyingi kazifanya, vitabu vya ilmu. Katika vitabu ambavyo husomeshwa kwa wingi hapa ni vitabu vya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, tafsiri, fiqh, nini, mfano wa vitu kama hivyo. Na amesherehesha vitabu vingi. Huyu hana ufahamu. Nikamwambia sasa huyu ameandika kitabu chaitwa Ash-Sharhul Mumti' kwenye juzuu 15, kitabu cha fiqh cha aina yake kabisa. Wakutane hao mashehe wako wote unaowajua wewe, watunge kitabu kama kile, hawawezi. Sasa mtu asiye na ufahamu atatunga kitabu kama kile, atayaeleza kama yale? Hapo sijakwenda kwenye sharhi yake ya Bulughul Marami, sharhi yake ya Riyadhus Salihin, sharhi yake ya Sahih al-Bukhari, sharhi yake ya Sahih Muslim, na sikwambii vitabu vingine alivyoandika vya nahwu, sherehesha balagha, sherehesha kadha katika usul. Bado hana ufahamu tu. Mwenye ufahamu ni wale alimu al-allama. Mbona mna matusi kwa wanawazuoni? Sasa yeye alipoona ni kweli, Ibn Uthaymeen kweli chuma hiki, akasema wewe kwanza kujua hiyo Asharhul Mumti, si umejua huku uliposoma huku? Sasa hii ndio jibu jamani. Kwa ina maana mimi nisingesoma huko basi nisingejua kama kuna Sharhul Mumti abadan. Na sio jibu lake. Tunataka kujua kwamba hawa wasiokuwa na ufahamu waweza kuandika vitabu hivi. Soma Asharhul Mumti toka mwanzo mpaka mwisho, itie makosa. Au watafute, unganisha vitabu vya mashehe wako wote unaojua wewe, alafu kitoke kama kitabu Asharhul Mumti. Atahaddakum. Sikwambii vitabu vilivyoandika kuhusu faraid na shuruhati zake.
Sasa na wengine wakaparamia zaidi, wengine kwa Ibn Baz, tunataka Ibn Baz. Unajua Ibn Baz imamu hadha al-asr, wajua wanafunzi wake hao kina Ibn Uthaymeen ni wanafunzi wa kina Ibn Baz, kina Al-Bassam, kina Al-Fauzan na wengi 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 katika wanawazuoni katika zama hizi. Wao wana jambo sana, lakini sasa wao hawana adabu na mashekhe wengine. Na basi isitoshe wao wanapomzungumza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sasa wanazungumza kama wanazungumza mtu Yahudi gani sijui huko, kafiri moja hivi lisilokuwa na ufahamu dude. Huyu ni mwanachuoni na ameandika vitabu, na kila mnapozungumza hamkosoi vitabu vyake. Ameandika vitabu katika sira, ameandika vitabu katika tauhid na aqida, ameandika katika fiqhi, ameandika vitabu aina tofauti tofauti. Hebu mkosoeni, ana fatawa, ana maelezo katika Ad-Durar Saniya, lakini jamaa hawako namna, hawana insaf. Kwa hiyo wanapowataja wanawazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanawataja kwa dharau. Hata kwenye hiki kitabu As-Sa'iqa tutakuja kuona anamjadili na kumnakish Sheikh Abubakar al-Jazairi, anamnakish Sheikh Ibn Mani' na wengineo. Alafu katika maneno anazungumza anasema, anaeleza kwamba hawa watu ni qisarul uqul, hawana wajadili kwamba akili zao ni fupi, sio matusi. Kwa hiyo kusema tu kwamba haya ni maneno ya batil yaliyo katika Sa'iqa, hii ni batil, tusi. Lakini wale, alafu hili ni jambo liko katika miji, sisi tumekuwa tuyaona haya mambo. Anaweza kusimama mwanafunzi kwenye taasisi fulani, au wenyewe watu wa kusoma maulidi, taasisi hii na taasisi hii, ugomvi, nani ana elimu tu, nani ana elimu nyingi, wagombania hilo kwamba nani ana elimu nyingi, sisi au wao. Alafu yule wa kule mtoto mdogo tuweza kutuma mtukane shekhe yule, akamtukana, hey, shekhe hivi hivi hivi, akamtukana kabisa, tukana watu tukana, sawa. Na wale wasimama wajibu amtukana yule. Haya ni mambo yamepatikana katika hii miji. Wa hao wanaozungumza maneno hayo kwamba watu hawana adabu, hawana nidhamu, na kaseti ziko labda wasivunje vunje sasa hivi, lakini wengine tuko nazo sisi. Sasa nani hana nidhamu, nani hana adabu? Bali wengine waimba nyimbo saa hawa waimba hawa na hawa waimba hawa, tutamsifu Mtume swalla sallam, lakini wao wakaa waimba. Zipo kasida maalum kwamba leo twaimba twawaimba wale, na wale leo watunga wawaimba hawa. Nidhamu hiyo. Sasa huku suala la kusema kwamba kutukana mashekhe mnakusudia nini? Yani mashekhe wanapofanya jambo wasikosolewe, au nani mwenye haki ya kukosoa? Ikiwa nyinyi mkhtalifiana katika masala ya kifiki mwaimbana, je, yafaa kuswali Ijumaa zaidi ya moja katika mji mmoja au haifai? Mwabishana alafu mwaimbana, hao waimbao na waimbao, mara vita. Hii ni nini? Kwa hiyo sisi hatutatishika na jambo hilo. Insha Allah tutayazungumza mambo haya kwa ufafanuzi mzuri tu. Kwenye makosa tutawaeleza kwamba hili ni kosa, hapa amekosea fulani, kama vile wao wanavyojuzisha kuwakosoa wanawazuoni wengine, bali sio kuwakosoa tu, na kuwakosea adabu. Sisi hatutawakosea adabu mashekhe zao, si wale waliotusomesha, wale wale ambao hawajatusomesha. Lakini mahali hii bid'a bid'a, huyu ni mubtadi mubtadi, sufi sufi, khurafi khurafi, kila mmoja na hukumu yake atapewa. Kwa hiyo insha Allah katika maelezo yetu yatakayokuja kwenye majlisi ya kesho yatakwenda moja kwa moja sasa Lukozi Lushoto. Sawa, tutaingia moja kwa moja yale yaliyozungumzwa huko Lukozi Lushoto, tutayaangalia kwa jicho la kielimu insha Allah. Je, yaliyozungumzwa ni mambo ya kielimu? Ameleta ufafanuzi au bado wanaendelea kutapatapa? Ama hao wengine sisi tumewapuuza. Fa'arid anhum Kwa tunawapuuza, hatuna nafasi nayo ya kuwazungumza, wala hawastahili kujibiwa. Tutaendelea sisi na haya ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo wao wataamua, kama wakiamua kujibu sawa, waamua kukaa kimya sawa, vile watakavyoamua ndio hivyo hivyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Bila shaka hiyo ndio nguvu. Anna ma qalahu, na kwamba yale aliyosema kulluhu haqqun, hiyo ndio sawa, ndio yani ndio ina nguvu zaidi. Ni mubtada na khabar, jumla sughra ni khabari ya jumla al-kubra. Hakika yale aliyosema kulluhu haqqun. Tafadhali. Lakini muda umekwenda saa 2:30 sasa.
Naulizia maswali mawili. Tanzilu al-hukmi fi al-muayyan. Kwa mfano katika jamii zetu kuna hii misikiti tunasema huu ni msikiti wa watu wa bid'a au huu ni msikiti wa makhurafi. Hukumu ya kauli hii itakuwa ni katika ni tanzil al-hukmi ala wasfi al-akhas au ala shakhsi muayyan au ala shakhsi ala wasfi akhas.
Hiyo ni ala wasfin akhas.
Kwa hiyo itajuzu hivi
Na kwamba huu ni msikiti watu wa bid'a, hii ni madrasa watu wa bid'a, hiki ni kikundi cha watu wa bid'a. Ni tanzilu al-hukmi ala tanzil ala wasfin akhas, ala wasfin akhas.
ala wasfi al-akhas. Naam. Swali langu la pili ni kuhusiana na watu wa bid'a, kwa maana kuanzia mahizbi na wengineo, wanapokuwa wanazungumzwa mashekhe zao wanakuwa ni wakali sana wao kwa kulinda heshima za mashekhe zao, lakini hatuoni juhudi zao pindi masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapokuwa wamevunjiwa heshima zao. Kwa nini hii hali ipo sana kwa mashekhe zao, lakini hata kwa masahaba Mtume haipo? Hii inatokana nini zaidi? Kwa sababu hatuoni harakati zao zozote.
Hii inatokana na kukosekana ghira katika dini. Yani mtu yuko tayari kwamba akae na mtu au amfanye rafiki mtu anayejua wazi kabisa kwamba huyu akitoka hapa akipanda mimbar anamtukana sahaba, anaweza kumtaja Abu Bakar vibaya au Umar vibaya au wengine katika masahaba. Yeye hasikii kigegezi kukaa naye na kumfanya rafiki, lakini akigusiwa shekhe wake anakuwa yuko mkali sana, na pengine yuko tayari kupigana, yuko tayari kutukana, yuko tayari kufanya chochote. Kwa nini umenitukania shekhe langu? Huu ni udhaifu katika ghera juu ya jambo la dini, na wakumba watu wengi, na wengi katika hao pia wengine wanachoangalia ni maslaha ya kilimwengu zaidi, iko hivyo, na wengine hofu katika baadhi ya mambo, kuogopa. Kwa hiyo juhudi kubwa wameiweka katika kupambana na watu wanaoitwa mawahabi. Mbona sasa nyinyi mwasema kwamba watupinga maulidi, simkae kimya tu? Mbona juhudi hiyo hamuifanyi kwa watu wenye kumtukana Aisha radhiallahu anha, wenye kumtukana Abu Bakar, wenye kumtukana Umar, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maimamu wakubwa katika dini? Kwa hiyo ile ghaira katika jambo la dini kwao imekuwa ni dhaifu sana, na kuchunga maslaha ni zaidi. Kwa hiyo insha Allah katika ufafanuzi tutakaoleta sisi tunapozungumza mambo haya na ufafanuzi tunaotoa kama ilivyotangulia, haina maana kwamba ndio wao wataacha mambo yao. Ni mtasema sisi hatuachi. Haina maana kwamba wao lazima waache. Sisi tunachokifanya ni kufikisha hujja, na wako watakuwa kuja kuelewa. Kama hawajaelewa leo wataelewa kesho, kwa sababu dawa pia haikuwa hivi. Kwani tulianza hivi sisi? Hatukuanza hivi. Kwani tunanuniwa watu kwa pesa? Watu wamepata hoja, wamesikiliza. Pengine mtu umezungumza leo akaja kasikiliza baada ya miaka 5, kuna ule muadhara wako mmoja ulizungumza, pale mimi nilielewa sana. Lini? Kumbe miaka 5 iliyopita.
Hilo jambo lipo. Kwa hiyo hatumzungumzi kumuelekezea kidole mtu fulani kwamba lazima wewe lazima ukubali wewe. Hatuna lazima hiyo. Sisi tunachoangalia ni kuifikisha haki. Ataijua mwenye kuijua, alimahu man alim wa jahilahu man jahil. Na tawfiki ni Allah jalla wa ala. Kwa si lazima fulani, lazima fulani. Lakini tunaona kwamba ile thamara ya da'wa iko, na ndio maana katika maneno aliyouliza Herakli kumuuliza Abu Sufyan kuhusu ulinganizi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika swali muhimu alilomuuliza, hal yazidun am yankusun, je, wanazidi au wanapungua? Wanazidi au wanapungua? Na nyinyi mtakaye mjitazame katika upande, mbona sisi tutapungua tu, fulani tulikuwa naye, fulani tulikuwa naye, sasa yuko fulani. Mwazidi mwapungua? Jitazameni, ni swali muhimu sana. Isomeni hadithi ya kisa kile cha Herakli katika Sahihu al-Bukhari, utajigundua uko wapi wewe. Pamoja na kwamba hatuangalii wingi na uchache kwamba ndio hujja, lakini jambo la haki lilivyo. Na mkiona kila siku mwapungua, mwasema lakini mwazidi kupungua, wagomba kweli kweli, lakini wapungua tu, mara wabaki watu watatu, mara mko watu wawili, mara uko peke yako, wagomba tu. Jiangalie, mnazidi mnapungua, jiangalie. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.